Nikukaribishe katika kipindi cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema maisha ni zawadi. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu yuko pamoja nasi kutufundisha, na bila shaka kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kufanya kwenye maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika kipindi hichi. Karibu sana Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa linasema maisha ni zawadi. Unapotambua kwamba maisha ni zawadi, kila pumzi utakayovuta wewe utamshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwenye maisha yako. Na vitu vyote ambavyo vinakuzunguka kwako utaviona kama ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kila wakati moyo wako utajaa shukurani mbele za Mungu. Kumbuka, wako watu ambao zawadi hii ya uhai walipewa kwa siku moja, wako ambao walipewa kwa siku mbili, wako ambao walipewa kwa siku tatu, wako ambao walipewa kwa wiki, wako ambao walipewa kwa mwezi, wako ambao walipewa kwa mwaka mmoja, wengine miaka miwili na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kuishi ni zawadi, ni zawadi. Hivyo unapotambua kwenye maisha yako kwamba maisha ni zawadi, kwenye maisha yako kutajengeka ile hali ya kukomboa muda, ile hali ya kupenda kufanya yale ya kupasayo kufanya ambayo yanampendeza Mungu kwenye maisha yako. Musa mtumishi wa Mungu alikuwa ni zawadi ya Mungu kwa taifa la Israeli. Zawadi hii ambayo ni Musa ilikuwa na kusudi maalum. Na hii zawadi ilikuja katika kipindi ambacho taifa la Israeli liko utumwani. Musa alikuwa na jukumu la kuwatoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Musa alikuwepo hapa duniani, na alikuwepo hapa duniani kutimiza lile neno ambalo Mungu alikwisha sema na Abraham juu ya uzao wake. Zawadi hii ilifanya watu watambue kwamba Mungu ni mwaminifu kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Wewe unayonisikiliza ni zawadi ya Mungu. Haijalishi unapita katika mazingira gani, lakini wewe ni zawadi ya Mungu. Huko au uko hapo ulipo kwa majira haya, kumbuka kuna kusudi la Mungu. Ukitambua hiyo, itakubadilisha sana, kwamba wewe uko kwa kusudi maalum. Wewe ni zawadi ya Mungu. Musa alikuwa zawadi ya Mungu kwa taifa la Israeli. Wewe ni zawadi ya Mungu kwa nani? Ukishatambua itakubadilisha sana. Wewe ni zawadi ya Mungu. Ni muhimu sana kila siku, kila saa utambue kwamba wewe ni zawadi ya Mungu. Uko hapo ulipo kwa sababu maalum. Usije ukasahau kwenye maisha yako. Ukishatambua hivyo, kuna kitu kikubwa ambacho Mungu ataendelea kufanya kwenye maisha yako ili kutimiza kile alichokusudia wewe kuwepo hapa duniani.
Hivyo usikubali wala usiyaweke moyoni maneno yoyote mabaya ambayo watu wanasema juu ya maisha yako. Usiweke moyoni aina yoyote ya dharau ambayo watu wanakudharau. Kumbuka, wewe ni zawadi ya Mungu, na machoni pa Mungu wewe ni mtu wa thamani sana. Kumbuka, zawadi siku zote inaangalia lile neno ambalo ndiyo sababu ya wewe kuwepo kwa majira haya. Hicho ndio kitu muhimu kwenye maisha yako. Nikukumbushe, wewe hukuzaliwa kwa bahati mbaya. Haijalishi ulizaliwa katika mazingira gani. Hiyo ulizaliwa katika mazingira ya uovu, hiyo ulizaliwa katika mazingira ya kimaskini, hiyo ulizaliwa katika mazingira ya kitajiri, ulikataliwa ukiwa mdogo, au ulibakwa, au ulibaguliwa, au ulinyimwa nafasi ya kwenda shule na kadhalika na kadhalika. Hivi vitu vyote haiondoi ukweli kwamba wewe ni zawadi kutoka kwa Mungu kwenye maisha yako. Kama hautambui kuwa wewe ni zawadi ya Mungu na kwamba Mungu anakupenda sana, na anakupenda kwa kuwa Mungu analo jambo anataka kufanya kazi na wewe. Kuna jambo ambalo Mungu anataka kufanya kupitia wewe. Usipotambua, utampa nafasi shetani ya kukusemesha na kukupa utambulisho mpya ambao utazuia yale mema ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako usiyapate. Kwa hiyo ni muhimu sana kila wakati kutambua kwamba wewe ni zawadi ya Mungu. Wewe ni mtu wa thamani kubwa machoni pa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 6 kuanzia ule mstari wa 12 mpaka 16, utamwona mtumishi wa Mungu anaitwa Gideon. Gideon akutambua kwamba yeye ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sasa ile hali ya kutokutambua ikapelekea kumpa nafasi shetani kusema naye. Sasa wakati Mungu anasema na Gideon kupitia malaika kwamba wewe Gideon, wewe shujaa, na kwamba wewe utawaokoa watu wangu kutoka katika huu utumwa mzito, Gideon hakumwelewa Mungu. Hakumwelewa Mungu kwa sababu tayari alishampa adui nafasi ya kumsemesha jinsi alivyo. Kwa hiyo Gideon akaanza kumhoji Mungu, ziko wapi nguvu zako tulizoelezwa na babu zetu? Yako wapi matendo yako ya ajabu? Hatuyaoni. Sisi mmetutupa, Mungu ametutupa. Lakini Gideon alienda mbali, akaanza kuelezea mazingira aliyotoka, kwamba ametoka katika mazingira ya kimaskini sana, alafu yeye ndiyo mdogo. Kwa hiyo ile jukumu ambalo Mungu anampa sasa kama zawadi hawezi kulifanya. Lakini ashukuriwe Mungu aliyemsaidia Gideon kutoka katika hiyo hali ya kutokutambua kama yeye ni zawadi. Kwa hiyo hata wewe kwenye maisha yako, yamkini kwa kutokutambua kama wewe ni zawadi, kuna vitu vingi ambavyo Mungu amesema na maisha yako hukuvipokea kwa sababu hukutambua kwamba wewe ni zawadi. Na ile hali ikampelekea adui kukusemesha na kukupa utambulisho tofauti ambao umezuia yale mema ambayo Mungu alikusudia kwenye maisha yako Usiyapate. Ni wakati wako sasa kubadilika na kukubali kwamba wewe ni zawadi ya Mungu. Swali la kujiuliza ni kitu gani ambacho kimepelekea usitambue kwamba wewe ni zawadi? Ni kitu gani? Je, ni hali mbaya ya kiuchumi unaopitia? Je, ni madeni yanayokukabili? Je, ni hali ya afya mbaya unaopitia? Je, ni hali ya kukataliwa katika familia uliyotoka? Je, ni kuvunjika kwa mahusiano na yule ambaye ulimpenda sana, uliyemwamini? Yesu ni mfano mzuri sana. Yesu alitambua kwamba yeye ni zawadi, na kusudi la yeye kuwepo hapa duniani ni kufanya dunia ipate ukombozi kupitia kwake. Hivyo haikumpa tabu pale aliposemewa maneno mabaya, pale alipotemewa mate, pale alipoonyeshwa dharau za tofauti tofauti, pale alipopitia mateso ya tofauti tofauti, alikuwa ndani yake na utayari wa kusamehe na kuachilia baraka, kwa kuwa alitambua yeye ni zawadi. Sasa kwa ile hali ya kutambua kwamba yeye ni zawadi, ilimruhusu Roho Mtakatifu kufanya kazi kwa kiwango cha juu sana katika maisha ya Yesu, kwa sababu ya hali ya kutambua kwamba yeye ni zawadi, yeye anapendwa sana na Mungu, na kwamba kuna jambo ambalo Mungu anataka kufanya na yeye kwa ajili ya watu wake. Hata wewe leo ukitambua kwamba wewe ni zawadi, ndani yako hali ya kusamehe itakuwa ni jambo jepesi kabisa. Hali ya kukwazika kwako haitakuwepo, kwa sababu umetambua wewe ni zawadi, na kuna neno ambalo Mungu anataka kulitimiza katikati ya watu wake, na wewe unataka kile ambacho Mungu amekikusudia katika uso wa nchi kipate kutimia kupitia wewe, kwa sababu wewe ni zawadi. Uhai uliopewa ni zawadi, na huko kwa sababu maalum. Bila shaka kuna jambo ambalo Mungu amesema na maisha yako. Tunza maneno haya, yaweke kwenye matendo katika maisha yako. Utaanza kumwona Mungu katika uaminifu wake, na yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwenye maisha yako, taratibu utaanza kuyaelewa, taratibu utaanza kuyaelewa, na maisha yako yatakuwa ya tofauti sana. Mungu akubariki kwa muda uliotumia. Mungu akubariki sana na kukuzidisha. Hekima ya Mungu ikawe juu yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.